We,
Nini?
unafanya nini huku?
Sasa wewe kilichokufanya uje kuja kuharibu starehe za watu ni nini? Mbona uheshimu hisia za watu baba? Eh?
Alan, unafanya nini huku? Mkono unafanya nini huku?
Niache bwana, niache mimi. Wewe umenikuta hapa kwenye starehe zangu baba.
Alan.
Mbona tunafuatiliana? Shuleni umenifuatilia sana. Shuleni umenifuatilia sana lakini umeona haitoshi mpaka huku.
Alan, mkono unafanya nini huku? Mkono unafanya nini huku? Eh?
Niache baba, wewe si uende kaendelee na shughuli zako.
Wewe.
Ungeniacha.
Alan, nisikize vizuri. Sikiliza. Hey. Mimi ni baba yako, ni mwanaume kama wewe. Nilipitia umri kama wa kwako, nilikuwa mtoto kama wewe. Unasikia? Nilikuwa kijana kama wewe. Huu mchezo unaofanya huu ni mchezo unaonoga, ni mchezo mzuri. Eh? Unaitwa punyeto huu mchezo huu. Sasa nikwambie jambo. Mimi nikwambie jambo. Naomba kama nilikuwa mtoto kama wewe. Sawa? Nikwambie jambo. Kufanya punyeto kama hivi kuna madhara makubwa sana. Yaani kuna madhara makubwa sana. Hiyo nakueleza. Madhara yake. Sawa? Madhara yake ukija kupata hawa mnaoita mademu, watoto wa kike hao. Ukija kupata mwanamke huku kutakuwa kufanyi kazi. Mimi nilimuoa mama yako. Nilimuoa mama yako huku mwili ulikuwa unafanya kazi. Sasa wewe utakuta huku hakufanyi kazi. Kutakufa, yani utakuwa hanithi, utakufa kufa kabisa huku. Na matokeo yake utaanza kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Mfanya punyeto. Matokeo yake ukimwita demu aje geto kwako ulale naye, akifika ume unalala, ume haufanyi kazi. Huku kuliumbwa kwa ajili ya mwanamke. Naomba unielewe. Huku kuliumbwa kwa ajili ya mwanamke. Yaani utakujikuta huku mwanamke akija kufanya kazi na akiondoka ndio kunasimama. Maisha yako yote ubongo utakuwa umeathirika, utakuwa ubongo wako unaogopa wanawake. Yaani kama hivi sasa hivi hapa, niambie. Hapa kuna mwanamke ulikuwa unamwaza kichwani. Eh? Kuna mwanamke ulikuwa unamwaza kichwani. Alafu mwanamke unawaza unamfanya. Si ndio? Yes. Kwa hiyo utafanya picha za kichwa hivyo hivyo maisha yako. Kama unataka kuwa kwa mwanaume kama mimi, uje kuwa na watoto kama mimi, uje ujiamini kama mimi baba yako, acha ili tendo. Yaani kuanzia leo iwe mwisho Alan, iwe mwisho kuanzia leo. Huu mchezo acha. Yaani utakuwa hanithi, hutakuwa mwanaume katika maisha yako. Hutakuwa mwanaume. Ha? Wewe unajisikia kabisa unafanya starehe. Hiyo sio starehe, unaharibu mwili wako. Yaani kila unapofanya hivi mwili wako ule unachosha mishipa ya uume. Unanielewa eh? Yaani ile mishipa inachoka. Yaani uume haukuumbwa kwa ajili ya mikono, uliumbwa kwa ajili ya umbile la mwanamke. Acha, soma kama ni shule soma, kama shughuli fanya, achana. Huo mwili uliumbwa kusimama, unasinyaa, unasimama, unasinyaa. Basi. Yaani we mwanangu, yaani umetoka nyumbani kote kule. Nilitaka nikutume kazi nyumbani, umetoka nyumbani umekuja polini kwa ajili ya huu mchezo. Kweli? Hebu inuka bwana. Hebu inuka. Haya.
LOLEZA TV.